Soko letu kubwa liko Kongo, lakini sio Kongo peke yake. Tumeliteka soko la Burundi, soko la Rwanda, Kenya, Uganda. Kwa sasa hivi bidhaa yetu tunashukuru tumelisika soko lote la Afrika. Na kama mnavyofahamu, biashara ni competition. Sasa na sisi tumeingia kwenye competition. Kwa hivyo ndio tunahitaji msaada kutoka serikalini. Kama serikali itatusaidia, na hakika competition hii tutaishinda bila matatizo. Kwa kweli kwa sasa hivi Kongo peke yake tunapeleka sio chini ya tani 10,000. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunakwenda mpaka tani 20,000 Kongo peke yake. Na Kenya na Zambia tunakwenda mpaka tani 10,000 vile vile. Kwa production yetu karibu tani 20,000 kwa mwezi tunasafirisha nje.
Wenzetu hawa kwenye eneo walilo hapa wanasafirisha sana lime hii kwenda Kongo, kwenda Kenya, kwenda Rwanda, kwenda Burundi. Kwa hiyo production ya kwao hapa ni kubwa, mmejionea wenyewe tulivyopita kule ndani, na wameeleza hapa kuna direct employment ya watu kwa sasa hivi tunavyoongea watu 2,000, Wanatanga 2,000 ambao wako wamepata ajira kwenye eneo hili. Lakini pia wana migodi ambayo wanachimba hii lime kwa Msisi huku na eneo lingine ambalo wamelitaja ambalo kwenye yale maeneo ambayo wanachimba kule kuna watu karibia 4,000 ambao wanapata ajira zisizo rasmi, lakini wanafanya kazi hii. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni kiwanda ambacho kimefanya kazi kubwa sana, na ukiangalia ni kiwanda ambacho kimeanzishwa, kuna upande mmoja ulianzishwa wa zamani, lakini kuna upande huu mwingine ambao umeanzishwa toka mwaka 2017 mpaka leo. Kwa hiyo ile azma ya Mheshimiwa Rais aliyokuwa anaizungumza serikali ya viwanda, kuna watu inawezekana wako huko barabarani hawaoni kwamba kuna viwanda. Tuna viwanda vikubwa sana ambavyo vimeanzishwa ndani ya miaka mitano hii, na kimojawapo mmekiona wenyewe waandishi wa habari ni hiki hapa. Ni investment kubwa ambayo imewekwa hapa, wameinvest karibia dola milioni 50. Kwa hiyo ni investment kubwa. Ni watu hawa wanatulipa kodi, wanailipa manispaa service levy, wameajiri wakina mama, vijana wengi kabisa ambao mmewaona kule.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dream.